Balozi wa Urusi nchini Marekani anasema kwamba Marekani inaipa kiburi Ukraine kuendelea na mapigano na Urusi na kupuuza hadharani mashambulizi ya hivi majuzi. Hata hivyo, balozi huyo wa Urusi huko Washington, Anatoly Antonov, amesema kitu pekee ambacho wanasiasa bandia wa Ukraine wanazingatia ni msimamo wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Amerika. Hata hivyo, hawakutafakari juu ya namna gani nchi hizi za Magharibi zitakavyowaathiri katika ardhi yao. Hadi wakati huu ambapo imetimia karibia miezi zaidi ya 15 sasa, vita nchini Ukraine bado vinaendelea kuathiri miundombinu pamoja na mauaji ya raia pamoja na wanajeshi wa Ukraine. Taarifa zaidi zinadai kwamba Ukraine ilishamaliza silaha zake mapema na kinachofanya sasa hivi ni kutumia silaha kutoka nchini Marekani kutokana na jinsi inavyochochewa katika uwanja wa vita. Kunyamaza na kupuuza ukatili unaofanywa na majambazi wenye chevron za manjano na bluu, akimaanisha wenye rangi ya manjano na bluu, kwa maana nchi ya Ukraine ni aina ya silaha kwa wanazi kuendelea na shughuli zao. Mapambano ya bure na vikosi vya wanajeshi wa Urusi, Antonov aliwaambia waandishi wa habari, akisema kauli za Washington kuhusu shambulio la hivi karibuni la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Moscow kwa hakika zinawatia moyo magaidi. Tumezingatia matamshi ya Washington kuhusiana na shambulio la kigaidi huko Moscow linalohusisha ndege zisizokuwa na rubani. Kwa kweli zinasikika na ni kama faraja kwa Ukraine, lakini hebu wafikirie jinsi Urusi itakavyojibu. Urusi itatoa jibu kali. Hebu fikiria majaribio ya maafisa wa Marekani kujificha nyuma ya maneno kwamba wanakusanya taarifa kuhusu kile kilichotokea, Antonov anasema. Bwana Antonov anasema kwamba Marekani inachokifanya ni kuchochea vita ili tu wengine waendelee kuumia, lakini amekiri kwamba ni wakati ambapo Urusi itaionyesha dunia kile kinachofanywa na Marekani si sahihi na kwamba wataendelea kuhakikisha kila kitakachoingia katika ardhi ya Ukraine hakitaweza kupona, kwa maana kitafanyiwa mashambulizi. Na kila mara moja hubadilisha shambulio la media dhidi ya nchi yetu. Kwa hivyo kweli, je, utawala hauelewi kwamba hakuna mtu aliamini itikadi zao kuhusu kutongwa mkono kwa makombora ya Ukraine kwenye eneo la Urusi? Hasa maneno haya yanapotamkwa kwa aibu na kusitasita. Hii ni kauli anayoitoa Bwana Antonov, balozi wa Urusi huko nchini Marekani. Anasema kwamba wakati huu nchi za Magharibi zinafikiria wanaweza wakaishinda Urusi katika uwanja wa vita, lakini kamwe hawatoweza kufanya hivyo. Akitolea mfano wakati wa vita vya pili vya dunia ambapo Urusi ilipata ushindi dhidi ya Adolf Hitler Ujerumani, anasema ndivyo Urusi itakavyopata ushindi wakati huu inavyopambana na mataifa ya Magharibi, ndivyo itakavyopata ushindi wakati huu inapopambana na Ukraine inayosaidiwa na nchi za Magharibi. Bwana Antonov anazidi kuendelea kusema kwamba kama Ukraine isingefuata misimamo ya watu wa Magharibi hasa Marekani, ni wazi huenda vita hivyo vingeisha mapema, lakini wameshindwa kufahamu malengo ya Marekani katika suala hili la vita vinavyoendelea wakati huu katika ardhi yao. Anasema Marekani siku zote hakuwahi kupigana katika ardhi yake ya nyumbani, lakini wakati huu anapambana katika ardhi ya Ukraine akipambana na Warusi. Na ni dhahiri kwamba Ukraine haikutambua jinsi Marekani inavyotaka eneo hilo la Ulaya Mashariki liharibike. Hata hivyo, wakati huu kumekuwa na wakimbizi wengi raia wa Ukraine ambao wameelekezwa katika mataifa mbalimbali likiwemo taifa la Poland na mataifa mengine yaliyo karibu na nchi hiyo ya Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanaona kwamba pengine Urusi katika kile kilichofanywa siku ya Jumanne, kurushwa kwa ndege zisizokuwa na rubani zilizogonga katika majengo mawili huko Moscow, ni wazi huenda Urusi ikafanya majibu mazito mno. Hata hivyo, Marekani baada ya kusikia taarifa hizi, viongozi wake walifurahia kile kilichofanywa na watu wa Ukraine na imekiri kwamba ni Ukraine iliyofanywa baada ya majasusi wake kutoa taarifa yao katika vyombo vya habari, hasa katika mitandao ya kijamii. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yapo wakati huu, na ni kutokana na kauli iliyotolewa na balozi wa Urusi nchini Marekani kwamba Ukraine haijui inachokifanya na inafuata inachoelekezwa na Marekani, na majibu kamili watayapata kutokana na kile wanachokifanya. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.